Baada ya CAF kuitaka Senegal kurudisha kombe na kuwakabidhi Morocco kama washindi wa AFCON 2025 katika fainali za mwaka huu mwezi Januari tarehe 18, ni kama mvutano huu umeendelea kuwa mkubwa kiasi kwamba Senegal wao walikataa kwamba Morocco hawezi akawa bingwa kwa sababu wana haki hiyo, na wakapeleka kesi hii katika mahakama ya kimichezo ya CAS, na Morocco wao walishaanza kufanya sherehe kwa kuona wametangazwa kuwa ndio mabingwa wa AFCON kwa kile ambacho CAF walikidai kwamba Senegal walivunja baadhi ya kanuni ambao ni ya 82 na 84 ndiyo iliyotumia kwa hukumu na kuwanyima ushindi au kuwapoka ushindi huo wa AFCON na kuwakabidhi Morocco, kisha na kuwakabidhi pia goli tatu Morocco, kwamba hiyo fainali Morocco wamechukua kombe na magoli matatu. Sasa mvutano kati ya taifa la Senegal na shirikisho la soka barani Afrika unaendelea kuchukua sura mpya ya kushtua baada ya kocha wa Senegal Pape Thiaw kuripotiwa kulipeleka taji la AFCON kwenye kambi ya kijeshi kwa ajili ya usalama. Hatua hiyo imetafsiriwa kama ujumbe mzito na wa kijasiri kwa CAF kwamba taji hilo alitoki mikononi mwa wa Senegal hivi karibuni, licha ya shinikizo la kuitaka nchi hiyo kulikabidhi kombe hilo kwa Morocco. Inaarifiwa kuwa kombe hilo sasa lipo ndani ya kituo maalum cha kijeshi kikiwa kinalindwa na askari wenye silaha nzito masaa 24, ikiwa ni ishara ya kuzilinda heshima na fahari za taifa. Hatua hii ya Pape Thiaw imeungwa mkono na raia wengi wa Senegal ambao wanaona kuwa kunyang'anywa kwa taji hilo mezani ni uonevu wa kimichezo, hivyo kutumia jeshi ni mbinu ya kuhakikisha hakuna mamlaka yoyote inayoweza kulichukua taji hilo kwa nguvu. Uamuzi huu unakuja wakati ambao ulimwengu wa soka unasubiri kauli ya mwisho kutoka mahakama ya michezo CAS kwa kuliweka kombe kambi ya jeshi. Senegal inatuma salamu kuwa taji hili ni mali ya wananchi na halitarudi CAF hadi haki itakapotendeka, jambo ambalo limeendelea kuzua mjadala mzito kama soka linapaswa kuingiliana na nguvu za kijeshi kwa kiasi hicho.